Maparachichi yalikuwa mengi haya, maembe pia yalikuwa mengi. Nilivyopaacha jana na nilivyopakuta ni tofauti. Hii ni tofauti, haisikubali hii, lazima tufikishane mahakamani. Wasiniletie ujinga wao. Wamekuja wameniletea sana complain. Oya. Hey, mheshimiwa. Unaniuliza nani mwenye sauti hii wewe hapa mtaani umjui, si niko peke yangu. Kuna wakojani wangapi hapa? Hebu njoeni ofisini kwangu. Njoeni ofisini kwangu sasa hivi kuna kikao cha dharura. Chapu jamani. Yaani haya mambo yasije kuwa makubwa. Tuongee hapa hapa tuyamalize tulipane.
Salama baba.
Salama.
Kelele za nini unanipigia simu mimi kama mtoto mdogo? Mwenyekiti wako unanipigia simu kama unaongea na hawara yako. Kweli umefika mahali hujui kwamba mimi ni kiongozi wa serikali ya mtaa?
Safi.
Nini unanifokea?
Mwenyekiti safi.
Nimekukosea nini?
Safi. Nilikuwa sitaki kutoa hela ya ulinzi kwa sababu najua kuna uzembe unaendelea. Kusema kweli, nilivyoacha mali zangu jana na nilivyokuta ni tofauti. Palikuwa na maparachichi karibia 50.
Ulifunga?
Sasa nifunge ya nini wakati nyie tayari nimeshawalipa hela ya ulinzi? Sijapafunga mie. Nimeacha kama palivyo kwa sababu hela yangu ya ulinzi mmechukua na mmesema ni ulinzi shirikishi. Nifunge ya nini?
Kwa hiyo yani uliacha duka hivi hivi limekaa uchi?
Nifunge nini sasa?
Haujafunga yani ukaacha hivi hivi ukaenda nyumbani ukalala.
Sasa nipafunge wakati hela nimewapa? Sasa hiyo maana ya ulinzi shirikishi ni nini?
Sikiliza. Huyu twende, kamata twende naye ofisini.
Hapana.
Yaani huyu sasa ndo anayechochea vibaka. Yaani wewe uache mambo wazi wazi, alafu uje useme umebakwa. Yaani wewe unatembea kabisa bila kuvaa nguo ya ndani. Unatembea kabisa unajijua hapa nilipo kabisa hapa nimekaa vibaya. Unajimwaga mwaga tu. Alafu watu wakonkobeke uje ulalamike kwa
Hii tunaenda mahakamani. Hii ni mahakamani.
Wewe ndio utakwenda Utaisaidia
Na mtakuwa mashuhuda.
Kosa liko kwako bwana.
serikali ya mtaa.
Yaani hamwezi kunipeleka kokote.
Nakwambia huyu akamatwa. Kwa nini nakwambia akamatwa? Vitabu hata vya dini vinasema unapopewa baraka zako zilinde.
Hii Hii wazee mnanikamata lakini mahakamani mnaenda.
We pita naye huko. Sasa ndio utakapojua hii ni serikali na sio ukojani. Hii ni serikali na sio ukojani.